Waweke bodi mpya ndio William Ruto achukue Nairobi Hospital ikuwe hospitali yake.
Hey, guys, nakwambia mambo sio mazuri. Ensure umenilikea hii video tafadhali. Usiku wa leo naomba hii video ifikie watu wengi. You see guys, naanza hii video nikikuuliza simple question. Watu wangapi bado wana doubt Rigathi Gachagua? Muniambie kwenye comment section. Wiki 6 zimeisha after Rigathi Gachagua ametuambia kwamba William Ruto anasumbuana na wafanyakazi wa Nairobi Hospital aking'ang'ania kuinyakua ili iwe yake. Na tukafikiria kwamba ni siasa zake Rigathi Gachagua. Na unajua ilifikia mahali sasa hata William Ruto mwenyewe akaona pana, hii ilikuwa ni siri yangu kubwa kabisa. Rigathi Gachagua alitambuaje? Na ndio akaanza kujibishana na Rigathi Gachagua mambo ya matusi. Unasikia guys, hapo ndio nilikuja nikaamini ya kwamba Rigathi Gachagua anatuambia ukweli. Sasa William Ruto venye tunaongea saizi mambo yamechemka. Venye Rigathi Gachagua alituambia William Ruto anaenda ku make sure amechukua hiyo Nairobi Hospital. Mimi naona inaendelea kutimia. Kwa nini? Venye tunaongea saizi, Nairobi Hospital Director ambaye alikamatwa, kumbuka saizi ameaga dunia. Nini kimemuua? Nakwambia kumechemuka. Na niko na kuchezea, after nimekuchezea upate ujumbe kwamba Dr. Job Obwaka ameaga dunia. Kumbuka pia niko na kuunganishia Rigathi Gachagua's clip akiexpose William Ruto. Na ndio mjue huyu Rigathi Gachagua akituambia lazima tutilie maanani. Watu wa ODM mko taabani. Nawaambia William Ruto anawakujia kwa mpigo. William Ruto is going to make sure ame silence ODM party. Oburu Oginga ni Gladys Wanga, mahali muko saizi. Munisikize vizuri. Can you join Edwin Sifuna? Can you join Edwin Sifuna? So that iwe rahisi ya nyinyi kuondoa ODM ndani ya William Samoei Arap Ruto. Kwa sababu ikiendelea kuwa pale ndani, William Ruto anaenda kuizima completely. Believe me or not, I want you to watch. Ensure umelike video ili fikie watu wengi. Wale wageni wote ensure mnajiunga na sisi tu hapo chini kwa kubonyeza alama ya subscription kwa Facebook and TikTok, ensure unatufollow. Asanteni sana. You see guys, kabla usikize Rigathi Gachagua. Guys, na ndio mjue sasa Rigathi Gachagua ako na spy pale ndani. Ndani ya serikali ya William Ruto anamletea kila kitu. Na William Ruto hadi saizi amejaribu kutumia FBI kutafuta huyu mtu ni nani. Hajawahi tambua. Hajawahi tambua. Sikiza.
News and veteran gynecologist and Nairobi Hospital Director Dr. Job Obwaka has died at the age of 83. According to hospital sources, he was pronounced dead on arrival after battling a deteriorating health condition since mid-March. Wanjiku Kariuki has the details.
According to his wife Everose Obwaka, the veteran gynecologist and director Dr. Job Obwaka passed away this evening at around 7 p.m. at the same facility where he served patients for decades. Hospital sources say he was brought in unconscious and was pronounced dead on arrival. His death comes just 6 weeks after his dramatic arrest, a case that shook Kenya's medical fraternity and raised concerns over the governance of one of the country's leading private hospitals. Dr. Obwaka has been under medical care since mid-March after collapsing at the Milimani Law Courts while awaiting arraignment over disputed charges of falsifying hospital records. He was rushed to Nairobi Hospital's intensive care unit by an ambulance, but his condition worsened over the following weeks. He has died at the age of 83.
Kabla usikize Rigathi Gachagua, sikiza chenye wananchi wanasema. Sad that the good doctor had to face the cruelty of the excessively greedy politicians. May he rest in peace. Wangapi walisema Ruto was chosen by God? Huyu anauliza swali. Nakwambia kumechemuka.
Sisi tulifanya makosa na mnisamehe. Tulikuwa natafuta kiongozi tukachagua mfanyabiashara. Huyu sasa amenyang'anya wa biashara wote biashara Kenya. Ako kwa kila sekta Ya biashara. One, ameingia manufacturing. Ako na kampuni mbili manufacturing steel. Amenunua Bamburi Cement. Amenunua kampuni ya tiles. Na ndio ameweka very heavy tax on imported tiles, ndio kampuni yake iuze tiles yote katika Jamhuri ya Kenya. Chuma, simiti na tiles ndio anasukumia sisi affordable housing, kwa sababu ndio anauza chuma na simiti na tiles. Wafanyabiashara wote walikuwa manufacturing ya cement, steel, tiles, amewaua. Ametoka hapo ameingilia medical business. Saa hii anajenga, anataka kuchukua Nairobi Hospital, ile hospitali ya kifahari. Jana all the board members of Nairobi Hospital wamekamatwa, wamekuwa wakisukumwa wabadilishe sheria ndio Kasongo achukue Nairobi Hospital, wakakataa. So polisi wametumika, wamekuwa rounded up wote, wamefunguliwa different police stations, watashtakiwa kesho na mashtaka ya uongo, ndio walazimishwe wajiuzuru, waweke bodi mpya, ndio William Ruto achukue Nairobi Hospital ikuwe hospitali yake. Yeah? Nairobi West Hospital ni yake, na ndio aliua ile hospitali ya Mishra, ndio hii yake ivume. Ameingia biashara ya insurance. The police insurance scheme ni yake, ile insurance scheme ya civil servants ni yake, ako kwa insurance. Ametoka hapo ameingia mambo ya masomo, anajenga university in Eldoret. So anataka kuua Moi University ndio university yake ipate watoto. Ametoka hapo aliingilia mambo ya Fuliza. Fuliza ni yake, alichukua kutoka Safaricom. Yeah? Ametoka hapo amechukua e-Citizen, ako na 80% shares ya e-Citizen. Ametoka hapo mambo ya hospitality, mahoteli, ameweka mahoteli Taveta, Mombasa, Amboseli, Samburu National Park, kule Mara, Masai Mara, hata amefuga mto ile wanyama wanapitia. Kazi yote ya conferences and seminars and workshops ya serikali inapelekwa hoteli yake ya Weston. Ametoka hapo ameingilia mambo ya banking. Amenunua benki inaitwa Sidian, ambaye pesa yote ya housing, affordable housing, pesa ya SHA, County Government of Nairobi, ametoa hiyo pesa yote kwa mabenki ya serikali kama KCB na National Bank, ameweka kwa Sidian Bank. Hiyo bank every day inatengeneza faida ya 21 million, na nia yake ni kupeleka pesa yote ya serikali Sidian Bank, ndio auwe benki zote za serikali, ikuwe benki yake ndio imesimama. Hoteli ya Tuju amenunua kupitia watu yake akina Chebet. Jana polisi wameenda pale. Unajua wanasema hata punda ukipaka rangi ya zebra saa ya kulia italia nini? Na ndio huyu Kaso, si ndio? Unajua tulikuwa tunafikiria hata punda ukipaka rangi ya pundamilia saa ya kulia atalia kinini? Haya, pale huyu Raphael Tuju, hiyo hoteli amenunua through proxies. Pale iko Land Rovers, Land Cruiser 50 na askari. Who else can send 50 Land Cruiser to evict somebody from his premise? Si ni Kasongo peke yake? Na mimi nimeona Wajaluo pale wanalia. Nyinyi Wajaluo, simuulize sisi. Mnalia hapo, oh, sijui broad base, sijui two term. By the time Kasongo atamalizana na nyinyi, mtauliza sisi wa Kikuyu. Sasa hoteli ya mtu wenu Mjaluo mwenzenu amechukua na anasema muko pamoja. Polisi wamejaa pale, wamefukuza Tuju. Nyinyi hamjui Kasongo, simuulize sisi. At least Kalonzo alijua hii mtu kuliko sisi. Lakini mimi naendelea kumuongezea makosa ya Kasongo ndio ingie kwa kichwa kabisa. Niendelee kumwambia Kalonzo? Nimwambie nisimwambie?
Sasa haya, ametoka hapo, ameingia mambo ya ICT equipment. ICT equipment yote amepeleka Kenya Power, kwa sababu mtu ya kabila yake ndio MD, yeye ndiye ana supply ICT equipment yote Kenya. Ametoka hapo, ameingia mambo ya military hardware katika jeshi letu ya nchi kavu, ya maji na ya hewa. All the military hardware Kasongo ndio mwenye kusupply. Wafanyabiashara wote wamefilisika. Ametoka hapo, biashara ya dhahabu anafanya na mtu anaitwa Hemedti ambaye ni muasi huko Sudan. Sasa dhahabu inaletwa Kenya, inasafishwa, inapelekwa Middle East, naye anapatia hao bunduki, naenda kuua wamama na watoto. Na ndio majani chai ya Kenya imekataliwa kwenda Sudan kwa sababu Sudan wamesema William Ruto ameingilia mambo ya Sudan. Hiyo haitoshi, ameingilia mambo ya madini, minerals. Amefanya research, kila shamba yote iko na madini amenyakua. So minerals yote ya Kenya ni yake. Ametoka hapo, ujue hii mtu hatumuelewi. Ameingilia mambo ya importation of sugar and rice. Pale Mwea tuko na shida, Kasongo ameshikana na watu, ameleta mchele kutoka nje. Factory ya sukari ya Mumias, ya Nzoia, Chemelil, Muhoroni amenunua. Watu ya Western wameumia. On top of that amefukuza Wakipsigis kwa shamba, Wakipsigis pale inaitwa Ang'ata pale Kilgoris, anajenga factory ya sukari. From there ameingilia mambo ya ukulima pia. Shamba ya Egerton University amechukua, analima ngano. Shamba ya Moi University amechukua, analima ngano. So kila kitu kwa hii Kenya, NTSA amechukua na watoto yake, ameleta formula ya kulipisha fines. Hiyo pia ni biashara yake. Mambo ya mafuta, petroleum, petrol and diesel, yeye ndiye analeta kitu inaitwa G2G. Hata ile iko Turkana amechukua. Lakini ile naaibisha ni ile biashara ya mtu ya kawaida ya matatu pia amechukua. Na watoto wake matatu ya Nairobi wanachukua. So ndio tunasema sasa, huyu mtu akirudi kwa bahati mbaya, mkilete mchezo, mkose kuchukua kura na kujitokeza, atauza Kenya na atafute proxies ajiuzie Kenya. So mjue